Msongamano mkubwa wa wanafunzi katika madarasa katika shule ya msingi Nsemulwa yenye wanafunzi 3603 iliyopo katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi unasababisha baadhi ya wanafunzi kujifunza wakiwemo nje ya darasa kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti.
Shule hiyo yenye vyumba 11 tu vya madarasa ina wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la saba wanaoingia kwa awamu mbili.
Lakini kutokana na uhaba tunashindwa kuwaweka katika huo utaratibu. Inabidi kwamba tuwaweke katika mkondo mmoja uliofurika. Wanafunzi wanaweza kukaa kuanzia 100, 120, 300 na kadhalika. Lakini kwa sasa walau tumejaribu kuwatenga katika utaratibu huo wa shift.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wametoa wito kwa wadau kuwatatulia changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Tuna changamoto ya madawati, madarasa, vyoo. Vyoo sisi wasichana tunavyo matundu 6. Unakuta wanafunzi wanashindwa hadi kwenda kutumia vyoo vyao, wanaenda kutumia kwenye vyoo vya watu.
Afisa elimu msingi wa manispaa ya Mpanda amesema
Kupeleka pale milioni 10 na hivi karibuni tunatarajia pia kupeleka milioni 13 kwa ajili ya kumaliza jengo la vyumba vya madarasa viwili na ofisi. Upande wa TEA kama nilivyosema hapo awali, kuna vyumba vitatu vya madarasa ambavyo vinajengwa pale, tayari vimekwisha kupauliwa, viko katika hatua ya ukamilishaji.
Kutoka Mpanda mkoani Katavi, Zilpa Joseph, ITV.